Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Siku na wakati mwingine tumekutana, nipo maeneo ya Magomeni huku Mikumi jijini Dar es Salaam. Nimemfuata Khalid Kalama baada ya kumfuata Abdurazaki kutokea kule Kimara, amekita kambi kule. Basi nimemfuata na Khalid Kalama tujue amejiandaaje, ila leo nimemkuta maeneo ya gereji hapa, gereji moja kutokea hapa Magomeni Mikumi. Inakuwaje?
Kama kawa shwari kabisa, namshukuru Mwenyezi
Shwari. Kwa hiyo ndo chaka lako nini la kusaka maokoto?
Mungu. Hapa nasaka maokoto na hapa ndo kambini kwangu kama mnavyoona, mazoezi nafanyia hapa, padi nafanyia hapa. Kambini kwangu niko hapa. Kwao nimejiandaa vizuri na nazidi kujiandaa hapa kama mnavyoona.
Kwa hiyo mambo ya gearbox, mambo ya nini, injini zote zinashushwa hapo na Khalid.
Mimi ndo kazi yangu, na hata kama una gari Range Rover, ni RAV4, Jeep, gari yoyote ile mimi naifanyia kazi hapa hapa. Unaweza ukanipata hapa hapa Magomeni Mikumi.
Kwa hiyo hiyo tuna kibarua bila shaka hii kibarua cha saini na vile vile dhidi ya bondia Abdurazaki, bondia mtoto, mara pili mnarudiana. Kama ushazoea kushusha injini magearbox, kwa hiyo mtoto Abdurazaki naye atashuka au ni vipi?
Naahidi na kwa uwezo wake Allah nasema hivi, Abdulrazaki, mimi nalia kila siku hii kuntakataka kwa sababu nilikuchelewesha mara ya kwanza, ila naahidi safari hii tujaliwe nguvu na pumzi na uhai, safari hii sikucheleweshi. Mimi najua nikikuchelewesha utaniletea tena dharau, utanitaka tena. Kwa hiyo safari hii na hapa siwezi kukuchelewesha, na najuta, najuta mara mia. Ewe Mwenyezi Mungu nipe nguvu, pumzi na akili. Tukutane tarehe 26 uwanjani, utaona nitachokufanyia.
Bwana Abdurazaki amedai kuwa wewe una mechi kibao, alafu kwenye mechi zenyewe hakuna hata KO. Yeye mtoto mdogo amekuja juzi, mechi chache KO ipo. Anamaanisha kwamba wewe ulikuwa unacheza na viazi na viazi vyenyewe ulikuwa uvitendei haki. Kwa safari hii kisasi kinalipwa kwa KO.
Mimi nachoasa Abdulrazaki, kwanza hiyo kauli uliongea ni ya kitoto. Yaani hapo mpaka hapo unajulisha wewe, yani unajulisha kama wewe ni mtoto. Huwezi ukasema yani KO na pointi yote ni ushindi na yote ni matokeo. Mimi nashinda kwa uwezo wangu na wewe unashinda kwa uwezo wako. Na hizo KO za wapiga watu, mwapiga kina nani mdogo wangu? Mbona kunitafutia lawama au sio? Ila mimi kikubwa, wewe si unasema sije kupiga KO, tukutane tarehe 26 ndio utajua mimi nitashinda kwa pointi au KO. Yeah.
Bwana, hayo ni maneno ya Khalid Kalama, bondia kutokea huko Magomeni jijini Dar es Salaam, ambaye amepata fursa ya kucheza kwenye pambano la Double Derby Samia Calling Fight kupitia Azam TV, vile vile na Peak Time ndio ameleta mzigo mjini, na kwa namna moja ama nyingine umemsikia hapo Khalid Kalama. Kwa kumalizia Khalid, tungependa kujua safari hii tutegemee kuona kitu gani, na unawaahidi nini mashabiki zako ukilinganisha ni kwa mara ya pili unaenda kukutana na huyu bondia. Je, itakuwaje? Tutategemea kuona kile ambacho tulikiona kwenye mechi ya mwisho au tutaona kitu kipya zaidi?
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na chengine napenda kuishukuru media Peak Time, napenda kushukuru media ya Azam, ya Azam Sport HD. Kwa safari hii nawaahidi mashabiki zangu, nawaahidi ndugu zangu, nawaahidi makocha zangu, kila mtu anayekuja kuniangalia safari hii tusubiri ushindi wa aina tofauti na mlivyonizoea. Huyu mtoto hata kama akienda kuweka kambi Ulaya, wewe utabakia kuwa mtoto mdogo, na mtoto mdogo wewe mimi huwezi kunisumbua hata mara moja, kwa sababu bado mtoto mdogo. Nilipopita mimi, wewe bado hujapita hata kidogo.
Shukrani sana Khalid Kalama. Huyu anamalizia kwa Abdurazaki kwa ni mtoto mdogo kama yeye anavyojiita bondia mtoto. Kwa hiyo alikopita huyu wewe hujapita. Hayo ndo maneno ya Khalid Kalama. Mimi naitwa Hamadi Kombo, hii ni Boxing Safari la Machampion. Tukutane hiyo tarehe 26 mwezi wa 7 2025. Tunasema Dar Boxing Derby, Samia Calling Fight, hujatoka bado mshamba.